Tathmini ya mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Ndugu waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Leo ninalo jambo moja tu la kujulisha umma. Nimewaita hapa ili kuzungumza nanyi juu ya ugeni tulioupata kama nchi kutoka Bodi ya Umoja wa Afrika ushauri wa masuala yanayohusu rushwa, yani African Union Advisory Board on Corruption. Kwa muda wa wiki moja kuanzia Septemba 9, 2019 hadi leo Septemba 13, 2019, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU imekuwa mwenyeji wa wajumbe watano wa Bodi ya Umoja wa Afrika ya ushauri wa masuala yanayohusu rushwa ambao walifika nchini kwa lengo la kufanya tathmini jinsi Tanzania inavyotekeleza mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Ndugu waandishi wa habari, Julai 2003 Tanzania ilisaini na kuridhia mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa, African Union Convention on Preventing and Combating Corruption, ambao ulisainiwa Maputo nchini Msumbiji. Kwa upande wetu Tanzania bara, utekelezaji wa mkataba huu unasimamiwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yani TAKUKURU, na kwa upande wa Tanzania Zanzibar ni Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, kwa kifupi ZAECA. Hata hivyo, pamoja na taasisi hizi mbili kusimamia utekelezaji wa mkataba huu, wapo wadau mbalimbali ambao kwa majukumu ya taasisi au idara zao nao pia wanatekeleza mkataba huu. Baadhi ya taasisi hizo ni pamoja na Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali, Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma, Jeshi la Polisi, vyombo vya habari, mashirika yasiyo ya kiserikali, Financial Intelligence Unit, Idara ya Mahakama, Msajili wa Vyama vya Siasa, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Idara Kuu ya Utumishi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Huduma ya Mashtaka na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Wengine ni Wizara ya Sheria na Katiba, BRELA, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, pamoja na Ofisi ya Rais kitengo cha Uratibu wa Utawala Bora na Maboresho. Ndugu waandishi wa habari, kupitia mkataba huo, kila nchi mwanachama ikiwemo Tanzania haina budi kutekeleza malengo makuu matano yanayoainishwa katika mkataba huo, ikiwa ni pamoja na kufanyiwa tathmini ya namna inavyotekeleza mkataba huo. Malengo hayo ni pamoja na yafuatayo: A. Kukuza na kuimarisha mifumo ya uzuiaji, uchunguzi, utoaji wa adhabu pamoja na kuitokomeza rushwa katika nchi wanachama. B. Kukuza ushirikiano kati ya nchi wanachama ili kuhakikisha kwamba mifumo ya ushughulikiaji wa kero ya rushwa inatekelezwa. C. Kuratibu sera na mifumo ya kisheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kati ya nchi wanachama. D. Kukuza maendeleo ya jamii na kiuchumi kwa kuondoa vikwazo katika shughuli za kiuchumi, kijamii, kiutamaduni ikiwa ni pamoja na haki za kisiasa. Na E. Kuweka miundombinu ya kukuza uwazi na uwajibikaji katika kusimamia shughuli za umma. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa ibara ya 22 ya mkataba huo, jukumu la kufanya tathmini na ufuatiliaji wa utekelezaji wa mkataba kwa nchi wanachama ni la Bodi ya Umoja ya Afrika ya Ushauri wa Masuala yanayohusu Rushwa niliyoitaja hapo awali, ambayo wajumbe wake wanatoka katika nchi wanachama 11. Kwa sasa Tanzania imebahatika kuwa mmoja wa nchi ambazo ni mjumbe, ambapo katika bodi hii Tanzania inawakilishwa na Bi Sabina Seja ambaye pia ni mkurugenzi wa uzuiaji rushwa katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Ikumbukwe pia kwamba Tanzania ndiyo mwenyeji wa ofisi za makao makuu ya bodi hii muhimu ya kuzuia na kupambana na rushwa barani Afrika, ambapo ofisi zake zipo jijini Arusha. Ndugu waandishi wa habari, hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kufanyiwa tathmini ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa. Ibara ya 4 ya mkataba huo kinakataza nchi wanachama kuharamisha matendo mbalimbali ya rushwa katika sheria zao. Baadhi ya matendo hayo ni kutoa na kupokea rushwa, limbikizo la mali, utakatishaji wa fedha haramu, matumizi mabaya ya mamlaka pamoja na kuchepusha fedha au mali za umma. Hata hivyo, ninayo furaha kuujulisha umma kwamba Tanzania imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kutekeleza matakwa yaliyoainishwa katika ibara zote za mkataba huo, na hapa nitaeleza machache ambayo tumeyatekeleza. Moja, utungaji wa sheria mbalimbali za kuharamisha matendo tajwa ikiwemo sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 mwaka 2007, sheria ya kuwalinda watoa taarifa na mashahidi wa makosa ya jinai, sheria namba 12 ya mwaka 2015, sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 kama ilivyorekebishwa mwaka 2016, sheria ya uhujumu uchumi ya Zanzibar ya mwaka 2004, sheria ya gharama za uchaguzi, sheria namba 6 ya mwaka 2010, sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, sheria ya upatikanaji wa taarifa ya mwaka 2015 na mbili, ushirikishwaji wa wadau wa sekta binafsi katika mapambano dhidi ya rushwa. Tatu, uanzishwaji wa mahakama ya kusikiliza makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua ya kufanya tathmini hii, wajumbe wa bodi wamekutana na watumishi wa TAKUKURU, wamekutana na wadau kutoka serikalini na katika sekta ya umma wanaotekeleza mkataba huu. Wamekutana na Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, wamekutana na Katibu Mkuu Ikulu anayesimamia kitengo cha uratibu wa utawala bora na maboresho, na pia wamekutana na Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Jana wajumbe hawa walikutana na wadau wanaotekeleza mkataba huu kwa upande wa Zanzibar, na baadaye leo watakutana na wadau kutoka asasi za kiraia na zisizo za kiserikali. Hii yote ni katika kujiridhisha kutoka katika sekta zote juu ya hali ya utekelezaji wa mkataba huu kwa nchi ya Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, taifa letu limekuwa likisifika kwa namna linavyoshughulika na mapambano dhidi ya rushwa nchini. Hali hii inathibitishwa na tathmini nyingi za kitaifa na za kimataifa zilizofanyika kupima hali ya rushwa nchini, na kwa sababu hiyo tunaamini kwamba hata tathmini iliyofanywa na Bodi ya Umoja wa Afrika ya masuala ya rushwa itakuwa na matokeo chanya. Ni rai yangu kwa kila mdau wa mapambano dhidi ya rushwa kuendeleza mapambano katika eneo lake la mamlaka kwa lengo la kuhakikisha kwamba Tanzania inaondokana na rushwa na kuwa na uchumi imara wenye kuwaletea wananchi wake maendeleo endelevu. Ndugu waandishi wa habari, baada ya maelezo hayo, nitamkaribisha sasa mwenyekiti wa Bodi ya Umoja wa Afrika ya masuala ya rushwa, Mheshimiwa Begoto Miarom kutoka nchi ya Chad, ili naye azungumze nanyi. Baada ya hapo tutatoa fursa kwenu ya kuuliza maswali kwa lengo la kuhakikisha kuwa umma unafahamu juu ya uwepo wa tathmini hii ya utekelezaji wa mkataba wa Umoja wa Afrika wa kuzuia na kupambana na rushwa.